إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالعياذ بالله من البدع والضلال، والعياذ بالله من عذاب النار. يقول الله جل وعلا: قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: الرؤيا ثلاثة، فرؤيا الصالحة بشرى من الله، ورؤيا تحزين من الشيطان، والرؤيا مما يحدث المرء نفسه. رواه المسلم. Ikhwata fil iman, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia siha na afya njema siku ya leo na kutuwezesha kuwa wenye kukutana ndani ya nyumba yake Ijumaa ya tarehe 2 Jamadul Awwal, sawa na mwezi wa 5 tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 1447 Hijria, inayoafikiana na tarehe 24 mwezi wa 10 2025 Miladia. Ndani ya muda mfupi tulionao tumechagua kuizungumzia maudhui ambayo mara kadhaa tunaichukulia kama ya kawaida, lakini ina uzito kutokana na athari zake katika jamii tunayoishi nayo, ndani ya maisha tunayoishi. Ni jambo ambalo kiasi fulani limepuuzwa vile linavyovamiwa, limepuuzwa vile linavyoendewa, limepuuzwa vile linavyotekelezwa, wakati ni jambo ambalo lina athari kubwa. Inaweza ikawa nzuri au mbaya, lakini kutokana na kupuuzwa, mara nyingi athari yake inakuwa ni mbaya, kwa sababu wanaoliendea wanaliendea vibaya. Jambo tunalokusudia ni jambo la ndoto, kulala ukaota. Ndoto ni jambo ambalo limepuuzwa. Limepuuzwa kwa maana kwamba mtu anaweza akaota alafu hata asijali, wakati ndoto anayoiota huenda ni ujumbe au uzinduo. Au mtu anaweza akaota alafu akapuuza tu akamsimulia mtu yoyote tu, na anayesimuliwa na yeye akapuuza, hata asifuate misingi ya Uislamu unasemaje kuhusu ndoto, akaparamia tu kutafsiri, akajitafsiria tu, pakaibuka balaa, matatizo, misukosuko kwa ajili ya hichi kitu kidogo tu, ndoto kidogo tu. Wakati mwingine tunakuwa katika mazingira tunaishi, asubuhi mathalan tunakutana labda makazini au msikitini baada ya salatul fajri, tunakaa dakika kadhaa au hata saa nzima kabla hatujatawanyika kwenda kazini. Basi tunasimulia simulia tu, tunazungumza zungumza, mtu anazungumzia ndoto aliyoota. Kwa hivyo katika kule kupuuza puuza, kazungumza fulani na fulani na fulani, na wewe unaona mimi ndo sikuota, basi na wewe unajiotesha, unaamua na wewe kuzungumza uliota wakati haujaota. Usiachwe na wewe uonekane na wewe kuna kitu ulichoota. Iko hivi kwenye suala la ndoto, tuko hivyo. Lakini ndoto, ikhwatal iman, ni jambo ambalo lina athari yake, na Uislamu una mafunzo, maelekezo, miiko, makatazo, amri, nidhamu na utaratibu katika kila jambo linalohusu maisha ya mwanadamu, mpaka namna ya kwenda haja na vile unavyotakiwa kukaa, uchukue kiasi gani kule, ufanyeje, utokeje, kila kitu kipo. Na hata kwenye ndoto kuna mafunzo na maelekezo. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia kwamba ndoto kwanza ziko za aina tatu na hazitoki katika aina hii. Ndoto ni za aina tatu, hakuna aina ya nne. Imekuja katika Sahih Muslim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema arruya thalatha, ndoto ni tatu. Faruya saliha bushra min Allah. Kuna wakati mtu huota akawa ameota ndoto nzuri, hiyo inakuwa ni bishara kutoka kwa Allah. Ukiota ikawa ni ndoto nzuri, inakuwa hiyo ni bishara kutoka kwa Allah. Kwa hivyo kuna kuaga ndoto nzuri. Wa ru'ya tahzin min ash-shaytan, na kuna wakati unaota ndoto zinakuwa ndoto za kuhuzunisha, ndoto za majanga, maafa, ajali. Hizi ni ndoto za kuhuzunisha, hizi zinatoka kwa shaitani. Na kuna wakati mtu anaota ndoto wa ru'ya mimma yuhaddithu almar'u nafsahu, kuna wakati mtu anaota ndoto inakuwa ni masimulizi, maongezi ya mtu ye mwenyewe, yani kutokana na yale ambayo siku zote yanazunguka au muda wote yanazunguka katika akili yake, au yale ambayo amezunguka zunguka mtaani ameona yanajirudia akiwa amelala. Zinakuwa hivyo ndoto. Sasa tunazo dawabit, tunavyovidhibiti. Kuna wakati unaota inakuwa ni ndoto nzuri, kuna wakati unaota inakuwa ni ndoto nzuri ambayo ni bishara kutoka kwa Allah. Na kuna wakati hiyo ndoto nzuri wewe unaweza ukaiota, lakini kwa kuwa ni kitu ambacho mathalan unaota, unalala, unaota mko pahala, halafu mmekamilika familia nzima, labda mlizaliwa watu 7 na baba na mama yako, jumla watu 9, mpo nyote 9, mmekaa kwenye meza vizuri, mnakula, mnafurahi, ni ndoto ya furaha. Lakini katika uhalisia baba yako ameshafariki, mmoja katika kakako ashafariki, ila umewaota wote. Kiasili ulikuwa umeona uko kwenye furaha. Sasa ukishaamka unasema, ah, leo nimemuota baba leo. Ah, baba ashakufa, ila nimeota tunaongea, tunafurahi. Na Mtume kishasema ndoto njema ni bishara kutoka kwa Allah.
Mbona umemuota mtu ambaye kisha kufa? Inakuwaje? Katika dhawabit za ndoto, ikhwa, ndugu zangu, kwanza nataka nikwambieni kwamba ndoto ni kitu moja ambacho kina uhatari, kwamba unaweza ukaota weupe, kumbe tafsiri ala sio weupe kabisa, iko hivyo ndoto. Unaweza ukaota mlikuwa kwenye meza hivi, unaota na wazazi, mnaota mnakula, mnafurahi, lakini tafsiri ni kinyume na hivi. Kwa hivyo ipo misingi unayotakiwa kufuata na si kuparamia paramia. Uislamu unatufunza nini kuhusu vitu kama hivi? Hichi ndo kitu ambacho nataka tukizungumze ndani ya muda mfupi kuhusu masala ya ndoto, kwa sababu imekuwa sasa ni ada na kawaida. Wakati mwingine hata tunagombana, unamkunja mtu shati, wewe mbona mimi nakuota sana we, sio kuwa unanifuatilia fuatilia. Sasa unaonana na mtu kila siku, unakosaje kumuota bwana? Unashinda na mtu kila siku, mnatumika pamoja, labda mnasali alfajiri mpaka isha, unaonana naye mnazungumza, alafu ukimuota mnagombana. We juzi nimekuota, leo tena nakuota, inakuwa sasa. Kwani ukimuota mtu kuna tatizo? Uislamu unasemaje kwani ukiota? Hili ndo ambalo nataka ndugu zangu tulione, tuzingatie kwamba ndoto ni tatu. Ndoto ni tatu. Ndoto njema, bishara kutoka kwa Allah. Ndoto za huzuni ambayo inakuwa ni kutoka kwa shaitani, au ndoto masimulizi ya nafsi yako kwako mwenyewe, yani unajizungumzisha wewe, yanarudia yale ambayo yako katika mawazo. Unaota maghorofa wakati unaishi Loa, ni kwa sababu akili yako wewe uko hapa, lakini akili inawaza tu nitakwenda Kanada, pasipoti huna hapa, huna hata permanent, lakini we akili iko Kanada, mwili tu ndio tuko nao hapa. Lazima uote maghorofa, lazima utaota maghorofa, utaota ndege, lazima. Ndio hizi hadithul mar'i binafsi. Sasa dawabit za ndoto, ikiwa umeota ndoto aina ya kwanza, adabu ru'ya saliha, Bwana Mtume ametufunza baadhi ya mambo. Inasema kwamba ikiwa utaota ndoto njema, ikiwa mtu ataota ndoto iliyokuwa nzuri inayomfurahisha, an yuallima au an ya'lama annaha min Allah, kwanza utambue ndoto hiyo umeoteshwa na Allah. Ndoto njema ukiota, tambua umeoteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayahmaduhu alaiha, ukiota hivyo mhimidi Allah. Sasa kuna wakati unalala, unaota, unashtuka, kumbukumbu zinakujia, nimeota. Nimeota tuko msikitini, msikiti umejaa. Unajua msikiti ukiwa umejaa kuna furaha yake. Basi unakaa msikiti umejaa, ile furaha ile, umeshtuka, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujalie hali kama hii irudie tena. Tulikuwa hivyo sisi hapa. Na hivi ninavyokuambia tulikuwa, sisemi na tafsiri ndoto, tulikuwa hivyo zamani. Unakaa hutuba ya kwanza, ukisimama hutuba ya pili unaambia watu sogeni sogeni mbele, kuna watu wako nje na wenyewe wapate nafasi. Sio? Mwenyezi Mungu ashachukua baadhi, wengine wameogopa hali ya mji wamehama. Mwenyezi Mungu atujalie turejee tena katika hali hiyo. Wale ndugu zetu ambao Allah amewachukua awasamehe, awarehemu, awapanulie makaburi yao na ayatie nuru huko walipo. Kwa hivyo ukiota ndoto iliyokuwa njema, mhimidi Allah, tambua kwamba Allah ndo alokuotesha ndoto hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha raa ahadukum ru'ya, atakapoota mmoja wenu ndoto yuhibbuha, ndoto ambayo inamfurahisha kiasi kwamba anaipenda, ameifurahia, fa innama hiya min Allah, atambue kwamba ndoto hiyo si vyovyote vile ameoteshwa na Allah, imetoka kwa Allah ndoto hiyo. Falyahmadillah alaiha, hivyo amshukuru Allah kwa kumuotesha ndoto hiyo. Waliyuhadith biha, na kwa maana hiyo aisimulie ndoto hiyo, amhadithie mtu au awahadithie watu. Hapa tunatulia. Kuna wakati unaota ndoto na vile ulivyoota ndoto ya kufurahisha unatamani uwasimulie watu, lakini unajua ndoto ikiwa nzuri tu unasimulia. Sikia, Yusuf alayhi salatu wassalam Aliamka asubuhi akawa na kumbukumbu ya ndoto aliyoota. Akamfuata baba yake akamwambia, ya abati, baba yangu kipenzi, hakika mimi nimeota naona ihda ashara kaukaba, nimeota naona ndoto 11, wa shamsa wal qamara, na jua na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviota hivi na viona vikinisujudia, ewe babangu. Yusuf na baba yake tu. Yusuf alikuwa na ndugu zake, ndugu zake, narudia, yani ndugu wa damu. Ndoto hii ilikuwa ni nzuri, ndoto ya kufurahisha inayopendeza. Baba yake alimwambia kasimulie, alimwambia la taksus ru'yaka la ikhwatik, la taksus ru'yaka ila ikhwatika fayakidu laka kaida, usiende ukaisimulie ndoto yako kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbi. Usithubutu kusimulia au kuelezea ndoto yako hii uliyoiota kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbi. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mshukuru Allah, tambua kwamba Allah ndo amekuotesha, kwa hivyo mhimidi, halafu isimulie, ielezee ndoto hiyo. Uielezee kwa nani? Mtume hajatuacha hivyo hivyo. Riwaya hii ya waliyuhadith biha ni riwaya ya Muslim. Katika riwaya nyingine, arruya saliha min Allah, ruya ndoto iliyokuwa njema inatoka kwa Allah. Tutakuja kuona anaisimuliwa ni nani. Nidhamu au adabu ya pili ya ukishaota. Ukishaota ukafurahi na kumhimidi Allah, yani ukimhimidi Allah na kuisimulia, anasema wa an yafraha wa yastabshira biha wa yanshariha laha sadra wala yaqussuha illa ala man yuhib. Nukta ya pili, umesema unaisimulia, lakini unaisimulia kwa nani? Uifurahie ndoto hii, ujipe bishara. Kujipa bishara, glad tidings, ni ile kutengeneza dhana njema kwa ndoto nzuri ulionayo, na tutaona chini kama muda utaturuhusu, ila tutastop, tutakuja kumalizia. Tutaona kwamba ukiota ndoto iliyokuwa njema ukashtuka, unatema upande wa kulia, kisha unaomba dua, dua ya tafaul. Fanya sio kutema mimate, ni kutema kwa kupulizia nafasi. Ukishatema hivi, unamwambia Allah, Mola wangu, kwa ndoto hii nzuri niliyoota na kuomba kheri zote nilizoziota zinipatie, kheri zote nilizoziota katika ndoto hii zinipatie, zinijalie, zije, nibariki kwazo ya Allah. Kisha usisimulie illa ala man yuhibbu, mtu asisimulie isipokuwa kwa yule ambaye anampenda, na sikupenda tu, kumwamini, na sikumwamini tu mwenyewe unayempenda na kumwamini pia anakupenda na anaaminika pia. Kama hivi alivyofanya Yusuf, anampenda baba yake na alimwamini, na alipokwenda kumwambia baba alikuwa ni mwenye busara na hekima, akampa ushauri mzuri wa kuweza kuificha ndoto hii asisimulie kwa watu isije ikamvutia. Kuna watu akishajua kwamba kuna mazuri yanategemea kuja kwako, umefungua mlango wa uadui. Kwa hivyo mtu kama huyu usimsimulie ndoto yako. Hata zamani wakati watu wakiwa na imani za ushirikina na kuibana nyota, au mpaka sasa kwa wale ambao wana imani ya kuibana nyota, wanakwambia usisimulie ndoto yako, ikiwa ni ndoto ya bahati watakuiba nyota yako. Si wanasema hivyo? Huenda wamechukua katika nidhamu hii kwamba si kila mtu unafaa kwenda kumsimulia ndoto yako. Waona ni ndoto tu ambazo tunazichukulia poa poa tu. Ah, nimeota bwana, mimi nimeota, alafu unakosimulia ni kijiweni kwenye watu 10, 15, 9, 7, wote tu unasimulia tu, humjui nani ni nani kwako, hata kama ilikuwa ni nzuri ndoto hiyo.
Ndo uimwage tu kama unamwaga mchele mbele ya njiwa kwa sababu unataka zifurahi. Ipo nidhamu katika ndoto. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Arru'ya, ndugu zangu, ndoto ni jambo tunaliona dogo tu, lakini linazo kheri likiendewa kwa kheri, na kuna mabalaa ikiwa litapuuzwa taratibu zake na njia zake. Kwa hivyo ukiota ndoto njema mhimidi Allah. Nukta ya pili, furahi, jipe bishara kwayo, kunjua moyo wako, kisha usisimulie isipokuwa kwa yule unayempenda. Kisha wala yatluba ta'wilaha illa min dhi ra'yin wa hikma. Katika nukta hii ya pili, la yatluba ta'wilahu illa min dhi ra'yin wa hikma. Kama tulivyosema ndugu zangu, unaweza ukaota ndoto ya mkusanyiko furaha, lakini kumbe tafsiri si mkusanyiko wa familia, si furaha, tafsiri ni nyingine. Unaweza ukaota ndoto unakula, unakula, una enjoy kabisa, tafsiri kumbe sio kula. Kwa hivyo ukishaota na ukahitaji kujua maana ya ndoto, si kila mtu anafaa kusimuliwa ili akutafsirie, si kila mtu ni mtaalamu. Na katika hili tumeanguka pia, vile tunavyosimulia kwa kila mtu, na kila msimuliwa pia ni mfasiri. Tuko hivyo, kila mtu ni mjuaji, kila mtu anajiona ni mtaalamu wa kufasiri ndoto. Hiyo itakuwa ina maana kadhaa. Hiyo ndio ulivyoota hivyo. Hiyo itakuwa mtu aliota jambo linalomuhusu yeye na mkewe. Tutakuja kuona chini huko. Siku ya kwanza akapelekwa kwa ustazi, ustazi akamwambia, hakuna ugomvi baina ya wewe na mkeo. Akamwambia, hatujawahi hata kusinyana vinyungutu sisi bado. Mara ya pili kaota vile vile, akaenda tena, sasa nimeiota tena ndoto ile. Akamwambia, bwana, kamwangalie vizuri mke wako, kuwa makini na mke wako. Unajua kilichofuata baina ya mke na mume kwa ajili ya ndoto iliyoparamiwa kutafsiriwa. Ukiota usiparamie kutafsiri, na hata ukihitaji tafsiri usitafute tafsiri kwa kila mtu. Si kila mtu ni mtafsiri wa ndoto, si kila mtu anayo capacity, uwezo wa kuweza kuitafsiri ndoto. Bana, mimi nimeota marehemu baba anakuja, lakini anakuja ananililia, nifanyeje? We nenda kwenye kaburi la babako ukaombe msamaha. We unamtuma mtu afanye ushirikina? Wewe unaweza ukadhania umemtafsiria mtu ndoto vizuri na unamtuma mtu jambo zuri, lakini hivi kumtuma akaombe msamaha kwenye kaburi la baba, wewe unamtuma mtu kwenye ushirikina? Anaweza kuwa analia na ikawa tufasiri kwamba inamuhusu yeye baba, kwamba bwana mmemsahau, angalau toeni sadaka kwa ajili yake. Mbona usifasiri hivyo? Basi angalau muombeeni dua baba yenu, huenda mmemsahau. Mara nyingi hamsemi Mola wangu msamee baba yangu kwa aliko, huenda hamfanyi hivyo. Kwa hiyo analia kwamba mmemtupa. Mbona hautafsiri hivyo? Unamtuma, nendeni mkaliangalia kaburi la baba yenu nyinyi, huenda we bwana we. Kwa hivyo si kila mtu anafaa kuwa mfasiri wa ndoto. Angalia pia nani unampelekea akutafsirie ndoto.
Nami nikiwemo mimi niliyesimama hapa, msithubutu kunifuata nikutafsirie ndoto. Sijajitwika ujuaji huu bado na siutaki, na wala si aibu ndugu zangu. Nusu ya elimu ipo katika kusema sijui. Ukisema sijui, nusu nzima ya elimu uko nayo. Ukijitwisha neno hilo jepesi ambalo ni ghali, kwa sababu ni ujasiri. Si kila mtu ambaye anachukuliwa ustadhi, imam, sheikh ana jura, ana ujasiri wa kusema hilo silijui. Tuko wajuaji kweli kweli yani. Yaani mtu anakuambia mimi bwana dini sikusoma, lakini hapo ninavyojua mimi kweli dini sikusoma, lakini ninavyojua mimi. Wewe hukusoma alafu unajuaje? Yaani dini hukusoma lakini unavyojua, unajua nini? Umeoteshwa wewe, unayo ilmu laduni, ni khadri, umeoteshwa na umefundishwa mbinguni huko. Kwa hivyo anasema usitafute tafsiri ya ndoto isipokuwa kwa mtu mwenye rai iliyosimama na hikma, mtu msomi au mtu hakimu ambaye akigundua hajui atakwambia sijui, au hata ikiwa ni tafsiri mbaya atakuficha ili usije ukaangukia kwenye ubaya. Ujue unaweza ukaota ndoto mbaya yenye tafsiri mbaya, lakini unatakiwa ufanye tafaul. Tutakuja kuona katika kismu ya pili ndoto mbaya. Umeota ndoto mbaya, tema kushoto, alafu mwambie Allah, kama ni ndoto ya shari hii niepushie, niweke mbali nayo. Na tutakuja kuona pia mbele kwamba kuota ukakaa kimya, Mtume anasema ndoto vile ukishaota ni kama kitu kilichoshikiliwa kwenye miguu ya ndege. Kule kwetu tunao ndege tunawaita mwewe. Kuna kunguru, kuna mwewe, wale ambao mara nyingi wanapenda kuokota vitoto vya vifaranga vya kuku. Waga anaokota anavichukua kwa mguu, kisha anaruka navyo mpaka atakapopata uhakika anatua, ndo anaanza kukila. Ndoto iko vile inaning'inia kwenye miguu ya ndege, haitokei, yani haianguki kuja kutokea mpaka uitafsiri. Sasa angalia unaitafsiri vipi. Ukiitafsiri vibaya inatokea hivyo hivyo. Tahadhari bwana, mimi nimeota hivi. Kuna mtu atakufa, anakufa kweli. Uelewe hivyo. Ukitafsiri ndoto vibaya inatokea hivyo. Tahadhari. Wewe unayeota na kumparamia kila mtu akutafsirie, au wewe uliojivika joho unataka watu wakufuate waombe tafsiri, jiangalie. Asitafute tafsiri ya ndoto isipokuwa kutoka kwa mtu mwenye rai njema na hikma, wa ilmun wa nush, na mtu mwenye ujuzi na ambaye atatoa nasaha iliyokuwa nzuri. Liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, fa in raa ru'ya hasana, iwapo mtu ataota ndoto iliyokuwa nzuri, falyubshir, na ajipe bishara, aifurahie, wala yukhbir illa man yuhib, na wala asisimulie ndoto hiyo isipokuwa kwa ampendaye. Hii rawahu Muslim. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, wala yuhaddith biha illa labiban au habiban, na asisimulie ndoto hiyo isipokuwa kwa mtu mjuzi mtaalamu au mtu ambaye yeye anampenda na mtu huyo anampenda kiasi kwamba atamfichia na kumtafsiria vizuri. Rawahu Tirmidhi. Katika riwaya nyingine, wala yakusuha illa ala wadi, na asisimulie isipokuwa kwa yule ambaye ana uwezo wa kuibeba, kama yule ambaye amekusanya ujuzi, hekima na busara, au dhira'in, au mtu mwenye rai iliyokuwa salama, mtu mwenye busara na elimu. Hii nayo ni rawahu Abu Daud. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, wala yakusu ru'ya illa ala alimin, wala asisimulie ndoto yake isipokuwa kwa mtu msomi mwenye elimu, au nasihin, au ambaye akisimuliwa ndoto atatoa nasaha zilizokuwa njema, kama ambavyo Yusuf alipeleka kwa baba yake akapata nasaha zilizokuwa njema. Rawahu Tirmidhi. Kwa nini Mtume aliyasema haya maneno? Kwa nini Mtume alitahadharisha hivi kuhusu ndoto?
Anasema walhikma fi ardhi ruya ala ahli alilmi wanushi, hekima ya kuambiwa uipeleke ndoto yako kwa watu wenye elimu na hikma, watu wenye nasaha njema. Hekima yake ni kwamba anna alalima yuawiluha lahu ala alkhair mahma amkana. Ukiipeleka ndoto yako kwa mtu msomi taban, sikusudii mjuaji, ipo tofauti ya ujuzi na ujuaji. Ukiipeleka ndoto yako kwa mtu msomi, ataitafsiri katika njia ya kheri vovote itakavyowezekana. Wa ama nasih, ama ukiipeleka kwa mtu mtoa nasaha zilizokuwa njema na bora, fa innahu yurshiduhu ila ma yanfa'uhu wa yu'inuhu alayhi, atamwelekeza mtu huyu katika yale ambayo yatamnufaisha na kumsaidia. Wa ama alhabib, ama ukiipeleka ndoto kwa mtu ambaye ana mapenzi na wewe na una mapenzi naye, fa innahu au fa in arifa khairan qalahu wa in jahula au shakka sakata. Kimpeleka mtu mwenye mapenzi na wewe akutafsirie ndoto, akijua kwamba ndoto hii ni njema atakwambia, akijua kwamba hii ndoto ni mbaya au ye hana uhakika wa tafsiri ya ndoto hii atakaa kimya. Haya ndo ambayo kwa uchache unatakiwa uyafanye. Bado hatujamaliza nukta za ufanyeje ukiota ndoto njema, na hatujatafsiri au hatujakuja kuelezea inakuwaje kuhusu ndoto zile ambazo Mtume alisema mina shaitani, na wala hatujaelezea zile alizoziita hadithul mar'i nafsa, mazungumzo ya mtu kujizungumzisha. Akili zote ziko Ulaya, unaota magorofa, au wewe kila ukilala unaota unakimbizwa na nyoka, simba, porini hujawahi kuingia. Ni ndoto za aina gani? Aliota sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika maajabu ya ndoto yalivyo, aliota amekatwa kichwa kikatenganishwa na kiwiliwili, kisha kikasukumwa kama mpira, kikaenda kinabiringika, na yeye anaenda anakikimbiza kichwa chake ili akirudishe kwenye kiwiliwili. Unaona maajabu haya? Wakati kichwa kikitengana na mwili ndio unafanyaje? Unakufa. Lakini yeye kakatwa kichwa kikatupwa kama mpira, akaenda anakimbizana nacho. Akaja kumsimulia Mtume, ya Rasulullah, nimeota kichwa changu kimekatwa alafu kinasukumwa kama mpira, mimi nakikimbiza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulika wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واهلك الكفر والمبتدعة والمشركين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم رحمتك نرجو فلا تقلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شؤوننا كلها، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر.